Ilivyo mkiamini manabii mnafanikiwa. Mwanaume naye akimwamini mkewe anafanikiwa. Mwanamume ukijifanya ni mjanja, kiburi, husikii, unashauriwa na mkeo usikilizi, nakupa muda tu mdogo, unaenda kupiga ukuta pale ga, alafu unatulia tu. Kwa nini? Wanawake Mungu ameweka mbegu ndani yao. Na ndio maana Mungu akileta mwanamke anakuletea akiwa na ubongo usio na kitu. Mungu ameshaweka vya kwake, amemaliza. Amekuachia sehemu ujaze vya kwako. Na ndio maana kuna wanaume na wenyewe nitawasaidia baadaye. Mambo ya kuomba mke wa namna hii waache. Nataka mke mrefu, mweupe, mke ambaye ana akili nyingi. Hizo akili Mungu anataka uziweke wewe. Wewe ndio uziweke. Mwanamke akija kwako anakuja kawaida tu. Ndio maana mwanamke akija kumwambia hivi, sitaki uvae kimini. Kama anakuheshimu anafanyaje? Anaacha. Kwa maana yake kwenye ubongo wake amefuta alichokuwa anakipenda, ameweka mume wake anachokipenda. Vile vigezo vyote ambavyo anavitaka, Mungu naomba unipe mke hivi, Mungu naomba unipe mke ambaye yuko hivi, mke yuko hivi. Hivyo vigezo mbinguni Mungu haviweki. Mungu anaweka vya mke mwema. Mungu anaweka kigezo cha nini? Cha mke mwema tu, kwamba huyu ni mke mwema. Mengine hayo unaweka wewe, mke wangu nataka uwe hivi hivi hivi, na siwezi sasa nitakuwa kwaje? Unakuwa hivi, unamuonyesha. Kwa hiyo nikiona mke wangu ameshindwa kufanya jambo fulani, sitaki nimlaumu Mungu. Nimlaumu nani? Mimi nimeshindwa kuweka hicho kitu. Mungu anatupa wanawake ambao akili zao ni rahisi kujifunza kuliko za kwetu. Mimi ni ngumu kuniambia niache sigara kama navuta nikakuelewa kwa haraka haraka. Lakini mwanamke akimpenda mwanaume, wewe sema, inakuwa ngumu? Haiwi ngumu. Mwanamke anaweza anapenda kwenda club kila siku kupari, ila akiona mwanaume mchungaji akimwambia kuanzia leo ni madhabahuni, mwanamke akikupenda anasemaje? Sawa mume wangu. Kwa nini? Mungu anakuletea mwanamke ambaye yuko faili, empty file, yuko empty file. Wewe ndo unajaza, nataka uwe hivi, nataka uwe hivi. Mwanamke atasajili hivyo vyote, ataviweka kwenye ufahamu wake, atavifanya. Siku akikwambia mume wangu nataka uwe hivi, alafu kaenda kinyume na alivyokuwa anataka, atakwambia sasa nitakuonyesha maisha na kuhakikishia utaona rangi zote za hii dunia, utaziona rangi zote, rangi zote, utaona kila rangi. Aliyekuwa anakuambia mume wangu chakula, atakwambia kile pale ukioni, yule yule. Aliyekuwa anakuambia shikamoo mume wangu, umeamkaje, atakwambia ina maana unaondoka bila la ya kuchakula, tunakula matope. Yule yule. Kwa nini? Umemvuruga. Amen.